Karibu kiume.
Ya, asante. Ninavyoitazama dunia naona mabadiliko makubwa sana yanaendelea kutokea, maarifa yanaongezeka, majumba na kila kitu vya kifahari vimeongezeka. Hii inamaanisha kwamba dunia inazidi.
Karibu Peti Mwakongo.
Hii dunia ninavyoitazama naona ni sehemu ya kutulia na kufanya maisha. Ni sehemu ambayo inavutia, inafanya watu tupange mipango na kupiga michongo na dili za hapa na pale kuhakikisha kwamba tunatengeneza kizazi cha kudumu chenye ufalme kitakachokuwa na hela katika dunia, maana haitaisha.
Ndio. Mimi naruhusu mikono, tumeona ni swali la wote, sio la watu wawili au watatu. Karibu mzee Ibrahim.
Amesema tunavyoitazama nini? Dunia ya kupendezesha sana. Lakini mi pengine niseme hivi, katika siku zile kabla ya gharika, kila aina ya burudani ilibumiwa ili kuwaongoza wanaume na wanawake kwenye usahaulifu wa nini? Na dhambi. Kwa hiyo kule kupendeza tunakokuona na jinsi inavyovutia, pia sisi tunapaswa kujiandaa ya kwamba Yesu anakuja, na kwa hiyo inafanya dunia ivutie na watu tuipende dunia badala ya kumpenda Yesu. Asante.
Amina. Basi niweze kuwashukuru wote kwa majibu yenu. Niwashukuru sana kwa majibu yenu, lakini kiukweli tunapoitazama dunia, dunia inapitia vipindi na inapitia mabadiliko tofauti tofauti, na ndio maana nimeshangaa kitu kimoja wakati kwaya ya kanisa wamesimama kuimba, wamesema kwamba tunapoitazama dunia, unapoitazama dunia, na ndio maana kwenye utangulizi hapa nimeuliza swali, wewe unapoitazama dunia au mimi ninapoitazama dunia nafikiri nini au unaona nini? Majibu yametolewa. Lakini katika waraka kwa Waebrania sura ya 13 mstari wa 14 pale kuna maneno anasema, Waebrania 13:14 anasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia huo mstari, anasema maana hapa hatuna mji.